Angalia kama imefunguliwa vizuri. Toa hiyo pattern.
Cha kwanza nione, naona hapa kuna ID.
Kwanza kuna ID sio yake, si ndio?
Anaitwa Kiplangat, ni yeye.
Eh?
Maston Kiplangat. Ni wa date of birth. Date of birth 2000.
Jambazi mtoto. Wala kana vibathewe.
Wewe ni mtu wa 2000.
Eh?
Koja. Doro, we need to know more.
Ya pole pole sasa mimi nakupeleka na cooperate kulingana na vile sasa unataka.
Kuna miaka ngapi?
Sasa niko na hiyo nirudisha chini, lakini ID inaonyesha 25.
Ulidanganya miaka ndio uandikwe kazi.
Yes.
Uko na miaka ngapi haswa?
Niko na 32.
Wewe ni wa mwaka gani?
Mimi sasa ni 195.
Doro, naona wanadanganya mpaka ID ndio uandikwe kazi. Kwani OCS anaandikwa na miaka ngapi?
Sasa inalingana na missions zenye ume accomplish na pia based on the experience.
Umaliza na hiyo information mlini. Uweze kusend slides hiyo nini yake.
Bosi yako anaitwa nani?
Bosi yangu anaitwa Mr. James Rotich.
Mr. James.
Yes.
Ndio CPD.
Yes.
Nataka ufanye hivi. Uko na bosi wangapi?
Kwa sasa niko na huo mmoja. Niko na huo mmoja.
Wale unafanya nao biashara za ulaghai, uko na wangapi?
Hiyo sasa ni long chain, niko na 20, wengine hata siwajui.
Uko na wangapi?
20.
Uko na namba zao?
Eh, niko na namba zao.
Shika hii simu.
Yes.
Enda kwa contact.
Ndio.
Umesave aje OCPD?
Hiyo speed nimesema.
Enda kwa keypad. Finya keypad, finya keypad.
Yes.
Enda M-Pesa. Buy credit. Doro, huu nitapiga risasi. Hiyo ni credit una buy?
Nimebuy, hiyo ndio credit nimebuy.
Beba credit ya 1,000. Kuna hiyo dhao hapa?
Niko na thao.
Buy ya 1,000.
Nimebuy.
Enda kwa message.
Weka okay. Nasema umebuy na hujaweka okay.
Nimeweka.
Eka kwa message.
Usituzubaishe, iko wapi message ya kununua?
Ndio hii.
Acha irudi kabisa.
Unaona?
Inafaa mbili, moja ya Safaricom na moja ya M-Pesa.
Ndio hii zimerudi mbili.
Sawa.
Ah.
Enda hapo kwa text messages kwa hiyo namba ya umemsave OCPD nani?
Nimesave Kiplagat.
Au
Azi.
Jina nani?
Nimesave hii Kiplagat.
Anaitwa Kiplangat pia.
Yes.
Why are you lying me?
Nilimsave na jina yangu so that mtu akijua kuna bibi yangu amesign one kwa kazi tunafanyanga na hizo madeals.
So ukamsave na jina yako.
Si utafute pilipili kikombe moja.
Nikamsave na jina yangu.
Tulia, tulia Doro.
Yes.
Apewe na chumvi
Andika.
Yes.
ikorogwa na maji uone akipeana maneno hapa.
Andika, wewe ni kipi? Sitaki kazi yako. Muite maraya. Muite tobo matako. Mwambie umemkulia bibi. Mwambie bibi yake si mtamu.
Mwambie bibi yake anagogewa na doro saa hii, ametoka ndani. Na si mayai.
Hakujui.
Anijui, nimwambie.
Rafiki yake ni nani?
Rafiki yake anaitwa Bolo.
Mwambie bibi yako ako na boro kwa room. Sasa anaweza kuwa kwa nyumba.
Yes, yeye kwa nyumba ni saa 2, saa 3 already.
Mwambie bibi yako alikuwa na boro kwa room. Mwambie kuna siku kondomu ilikwamia kwa bibi yake mkiwa na yeye.
Mwambie bibi yake ni maji maji.
Mwambie wewe bibi yako ni maji maji, mwambie hivyo. Andika hivyo nakwambia.
Ndio ninaandika, hata ndio maneno nimeandika.
Hivyo.
Andika. Mwambie hata huyo mtoto unaitanga wako. Mtoto wake anaitwa nani?
Babu.
Ni mtoto wangu. Tuma hiyo message.
Nimetuma.
Ongeza moja.
Enda kwa minister.
Mwambie nimefichua siri zako zote.
You have to do that.
Nimetuma ndio nini
Mbona nini hiyo umeandika hapo?
nimetuma kitu nimesema. Kitu nimesema nimetuma.
Enda kwa huyo minister. Minister anaitwa nani?
Minister.
Huyo umesema sijui vice. Enda kwake
Asi nimesema anafanya kwa ofisi ya minister.
Enda kwake uandike message.
venye umemsave andika.
Enda messages. Ndio hiyo. Andika jina.
Mwambie kipi, anza na kipi. Mwambie tuko na bibi yako kwa room. Sitaki kazi yako.
Mwambie ako na kutu sana aridhiki haraka.
Mwambie asiwahi kutafuta.
Mwambie this time umehama mlengo yake, umepata mlengo ingine.
Mwambie umeamua kutoka Maleni uingie Gen Z. Mwambie una date mamake. Huyo OCPD anapiga nini? Cut, cut, cut.
Nimekata.
Anapiga nini? Enda kwa message. Mbona umetoka? Mwambie mamako ako na mimba yako. Mwambie nimekuanika kwa media na sikuogopi. Should I cock?
No, nimeandika kitu umeniambia.
Tuma.
Tuma hizo messages. Ulete ni confirm zimeenda.
Tayari zimeenda.
Confirm.
Jinga wewe.
Unacheza na Gen Z, si ndio?
No, niseme.
I don't care. Mr. Rose imeenda?
Na zimeenda through. Acha tusikie sasa masimu zenye watapiga.
Enda kwa simu ya bibi yako. Mwambie nikihomu nisikupate. Nakuja kuwaua. Mtu kama wafai kukaa na familia.
Tuko na pliers nikuonyeshe. Achana na wenye wamezaliwa wako innocent. Niko na pliers nikuonyeshe. Ciendaga kugucio ikaruga nja cionye.
Kwa nataka kwanza waondoke huko, huyu anaweza waua.
Eh?
Kwa nataka bibi yake kwanza aondoke huko, huyu anaweza ua.
Aweza aje hiyo vitu zikiwa nje? Si ataenda na uchungu, ataweza aje? Si akili si ana hizi vidole tatu za bunduki.
Sasa nataka ufungue message.
Tuone zile meli reply zitapeanwa hapo. Nikwambie ujui. Nikwambie mimi niko na
Sikiza, sikiza. OCPD amerudisha. What?
mwambie that is it. Mjibu. Mwambie hivyo ndivyo kulivyo.
Mwandikie, mwandikie. Andika Kino wewe. Ni hivyo, leta.
Nani huyo na reply hapo? Mwite hohu.
Nani umeandika mado? Mado.
Hiyo ni mwenye tunafanya na hii kazi.
Sikiza venye amemwambia. Kwa nini mumedelay hivyo kufanya mission? It is 2 days.
And when we are going to delay, more things worse will mess. Akamwambia we are really tracing the place. Hata tulikuwa kwake na tukaangusha everything and we managed to steal 150,000 zilikuwa zimewekwa hapo chini ya kitanda. Akaendelea hapa chini akamwambia, but huyo officer tumemwekea njia zote tunaweza tukafanya. Na by the way, umeongea na Mavi Ngumu?
Ah.
Akamwambia sikiza. Kaendelea hapa chini akamwambia wewe, akamwambia Mavi Ngumu simpati, lakini nilimwandikia ujumbe.
Nipe hii kitu nikushikie.
Those people need to be taken to Zanzibar, wawekwe kwa hiyo bahari wakufie huko.
Sasa unataka kutupatia kazi ya kwenda Zanzibar nyinyi?
Akamwambia can you send me the photo of that ninga? Akamwambia mgani? Kaendelea hapo chini akamwambia yeah, nimekutumia WhatsApp, can you check? Akamwambia yeah, I have confirmed. Akaendelea hapo chini akamwambia Akamwambia na by the way, unajua niliona kuna vile tutafanya Bravo akuwe released within the shortest time as possible. Tume request tupewe yeye apelekwe kotini so that ahukumiwe na magistrate.
Sasa niulize.
Na tushaongea na magistrate, atamwachilia with board.
Nauliza
Kocha, kocha, tulia Mr. Doro, hii maneno ni pole pole ndio tuweze kupata everything we need. Hapa chini akaendelea akamwambia okay fine, bora tukuwe na backup ya Mavi Ngumu. Akamwambia mimi hata nataka wapelekwe kwenye mulipeleka wale wengine hizo zaidi za Zanzibar. Eh? Akaendelea akamwambia kwanza huyo officer lazima ajue sisi ni akina nani. Hiyo mjurus inafanya ajigambe hivyo, he will know who we are. Akamwambia no worries, sai tuko station na tuko na Officer Kibet, don't mind, I'm there
to defend everything.
to defend for you and everything. Unaona?
Yaani nikuulize sasa watu tutaishi masafari bwana.
Tulia, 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 tulia.
Sasa ni safari nyingine ya Zanzibar.
Tulia, tulia. Ngoja. Akamwambia I wish Bravo angekuwa hapa, angekuwa ashatoa idea. Akamwambia you speak with Mavi Ngumu afanye ugaga zake so that we can be safe. Si uliona walitoa dhabihu na walitolea huyo ofisa na goko, nani? Na Mavi Ngumu, na nilimpelekea guku sita akafanya hiyo dhabihu isifanye kazi. Si unajua ile dhabihu sisi hutoa wao hawawezi manage. Kumbe hata huyo senior dev sponsor wa hiyo fala hana pesa za kujitolea dhabihu. Akaendelea hapa
Lakini Dave nikuulize tu kwa upole tu.
Guy.
Mbona hii timu juu nasikia sasa imehusika Bravo, huyu Mavigumu.
Kaendelea hapa chini akamwambia kwanza sikiza.
Sikiza, kwa nini msiangushe mmoja ndio waone hakuna mchezo?
Kaendelea hapa chini akamwambia don't worry, ile dhabihu tulitoa kwa setani it will defend us, it can't go in vain. Akamwambia you just speak with Mavi Ngumu ndio tusaidike. Kaendelea chini, unajua naweza chukua bunduki. Kaendelea chini akasema,
Nisamee.
kaendelea chini akamwambia you just speak with Mavi Ngumu ndio tusaidike. Akaendelea hapa akamwambia no worries, lakini jaribu kuongea na Mavi Ngumu vizuri kwa sababu alikuwa ameitisha mayai ya nyoka na hatujaweza kuipata. Akamwambia wa, si ungekuwa umeniambia na mimi najua kwenye naweza peleka. Akamwambia in fact siku utapata ndio hao watu watajua sisi ni nani. Kwanza nataka nifike kwa hiyo ofisi ni delete that YouTube channel na add my videos. Akamwambia wa, hata wewe ulikosea kurekodiwa na mumeongea na OCPD. Unasikia? Doro. Umesikia hii maneno? Hebu soma soma hapo. Unaweza pata anything. People like you should die for a better tomorrow.
Hizi zote naona ni za wale tu watu tumesema wamekuwa kichat chat na hakuna kitu mzuri wameongelea. Ni hiyo tu vitu tunaongea.
Huyo.
Sasa naulizaji Devi, ni vizuri tu kuongea. Yaani hawa watu waliamua tutaishi masafari. Siku zilizopita Migori, tena Mombasa, tena saa hii tena tunaelekea nini wapi Zanzibar.
Najua Apostle Joshua kila kitu iko sawa, wacha kukuwa na stress. Si tunaomba Mungu wetu. Mungu wetu ako hapo juu yetu. Hiyo uganga mko nayo. Hebu nataka nisome message hapo pia za OCPD. Hurry up with the phone. Sikiza, OCPD anamwambia hi bro, kamwambia I'm good sir. I want to give you a mission. Kuna huyu mama karibu na ile butchery iliwekwa mpya pale chini upande wa Rolex. Akamwambia yeah, kuna huyu jamaa wanasubuana juu ya hiyo club, si uende ujue venye utafanya your list mwenye ameweka club juzi. Okay, so the mission. Akamwambia yes sir. Kuna hii ingine naona hapa imeandikwa yes sir, nimefika, we have arrested the guy, ama nitume akina Bravo so that they can eliminate. Akamwambia wacha tuone kama atatoa pesa mzuri juu nilikuwa nimemuuzia idea kama hiyo. Yeah, officer, si unajua sisi tuko hapa kura tumbo zinenepe, kwani unadhani tukizeeka nani atatusaidia? Kamwambia don't worry, hii ni wakati wetu. In fact tukifika 50 hatutakuwa kwa hiyo ofisi, wacha tujipange before tujulikane, bora tu invest.
Dave, si tudili na hawa watu vile ile kitu ambayo hasara yote imewahi hiyo ofisi. Ile yote nimewahi enda, irudi irejeshwe na hawa watu. Ile hasara yote imewahi tendeka.
Goja, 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 goja. Mavi Ngumu ametuma message anamwambia mbona naona uko kwa giza, wajarudisha. Cha tuangalie hapa juu, chini hapa juu.
Amesasa kwa danger.
Hapana, ndiye anasema ati amemuona kwa kioo ako kwa deja.
Mavi Ngumu ndio amesense huyo ako kwa danger. Mavi Ngumu amesense huyo kwa danger.
Kuna hii message anamwambia daktari, nataka ujue venye utafanya kwa huyo ofisa, nimekutumia picha. Akaendelea hapa chini akamwambia wa one touch, bora tu mayai ya nyoka uniletee. Sikiza, kuendelea hapa chini akaendelea akasema hiyo nikipata nitakuletea. Hiyo ukishapata ni hivyo. Wale mafala niliona walitoa dhabihu ya mtu mmoja na sisi nilikuambia nyinyi na sisi tukitoa dhabihu ya pesa mingi kuliko hiyo hawawezi tupata.
Huyo Mavi Ngumu nikuulize, sasa kwa ubaya Devi. Anaweza fanya uchawi kali kushinda ile nilikuwa nafanya wakati kabla niokoke. Huyo anawezana?
Mavi Ngumu unampeanga kazi kama gani?
Nauliza hiyo timu yao wanaongelea mambo ya uchawi, wanatoa dhabihu huko. Wanaweza kuwa wakifanya kitu kali kushinda ile nilikuwa nafanya before niokoke.
Hakuna.
Eh? Hii ni kidogo tu naweza rudia hiyo maneno, ni wakoroga wote mkuje hapa kama mna masuruali. Mkuje bila masuruali. Mnaguza hadi mamangu. Hiyo inaweza fanya niende mbali mimi. Mkuje hapa kama mna suruali, mnarudishwa masuruali na watu hapa.
Hata inafaa saa hii uende wakuje hivyo.
Eh? We, waboi mugathaka nake.
Inafaa hivyo.
Hey, hiyo inaweza fanya niende mbali vile mwezi fikiria.
Wewe. Angalia kamera, jiita kipi?
Kipi?
Saidika sasa.
Hiyo inaweza fanya nifanye ile maneno sijaifanya. Hizo vitu mnazifanya fanya nao wachawi niliwahi kali kushinda hiyo.
Tajua ni Gen Z. Jua ni Gen Z.
Huyo ni nani?
Usicheze na mimi.
Sasa.
Hiyo inaweza fanya kwanza nifikirie kitu kingine mbovu sana, mkuje hapa kama mna masuruali. Matako zikiwa nje. Mnakojoa kila pahali na kunia na kukula. Kama hujaiona mtu akikula. Sicheza cheza mamangu. Ndio niliokoka, lakini kama mnaguza mamangu, usicheze na mimi.
Nataka kujua Mavi Ngumu anakufanyiaga kazi gani?
I can try my best. Mtii. Tunaona Devi hataki mjeruhiwe juu ya information.
Mavi Ngumu ni mganga wangu.
Lakini wacha kuingia punishment za aina fulani nataka kunifanyia, muone.
Mavi Ngumu anafanyaga kazi gani?
Kwa ni mganga nampeanga kazi anifanyie ili mtu asinifikie.
Kazi gani?
Mtu asinifikie.
Na si umefikiwa?
Ni urogi. Yes.
So Mavi Ngumu ni mrogi.
Ni mrogi, ni mganga.
Huwaga anakupea nini ndio usifikiwe?
Mwambie aroge Doro.
Wananipeanga kuna vitu
Mwambie sasa kuanzia sasa hivi umeguza mamangu. Aroge Doro.
ananipeanga.
Baby, wacha sasa wafanye hivi.
Yes.
Rogeni Doro.
Yes, kuna vitu ananipeanga
Anakupeanga vitu za aina gani?
kama sumu za nyoka hivi ananipakanga. Sasa hii ikuwe kama weapon yangu, huwezi niguza.
Sumu ya nyoka.
Kwani panga iko wapi? Hizi hawa watu hizi vidole zinafaa kukatwa hivi.
So that
Panga iko wapi Devi?
hata kesi ikipatikana mtu hawezi jua ni kesi nilikuwa nashindanga hizo kesi.
Devi, panga iko wapi? Hii bunduki na shida umeshika hivi ni ya nini? Ilikuwa panga nikuonyeshe.
Ulifanyia nini Kibet?
Yes.
Ukimwambia aende auwe anasema yes sir.
Nilimfanyia urogi, nilimroga. Mavi Ngumu alinisaidia kumroga
Kwa nini ukaua Obanda?
ili ifiche siri. Nilikuwa nataka kumwekelea Fredi.
Doro. Kwa hiyo
Hebu dina yeye juu mimi sasa hiyo sio vitu wanaanza kuongelea hapa za uchawi na nini.
inafaa tufanye hivi.
Mimi before niokoke na nini fanya vitu kali kushinda hawa watu mnaita Mavi Ngumu. Na ile kitu inaweza fanya nirudie hizo vitu ni kuguza mamangu. Wacha ukose kumtoa uone mtakuja hapa suruali zikiwa kwa vichwa.
Mr. Doro.
Mukamia mukiriaga inyuĩ.
Mr. Doro.
Mukahutia mukuru.
Mr. Doro.
Innocent.
Mr. Doro.
Mukomia mukiriaga.
Kenya kuna sheria. Do you know that?
Wewe sheria mimi sina shida. Mama yakomia makiria reke marege kumuruta.
Nilikuwa natakaje kwa sababu tukimpeleka ndani huyu mtu ataachiliwa. We do this, eh? We have the soft copy right now that has been recorded. Na nishaituma YouTube. Let's do this. Let me search here. Nijue ofisi za IPOA ziko wapi. We come with an IPOA.
Last time ulienda wapi?
Hasikuenda kwa sababu nilikuwa na stress zenu za kujua venye mtatoka.
Ulienda wapi?
Sasa nataka hivi. Ofisi za IPOA ziko wapi?
Ziko Nairobi. Nairobi.
Ziko wapi?
Ziko hapa Nairobi. Enda file.
Weka kwa mdomo. Weka kwa mdomo. I'm cocking the gun.
Usinimalize bwana.
Should I?
No, no.
So, Mr. Doro, we have to be panua miguu.
I know.
Lazima tukuwe na ofisa hapa mwenye tutapeleka huyu kwa IPOA. Ati umesema ofisi za IPOA ziko wapi?
Enda hapo hapa ile. Enda hapo hapa.
Wapi? Yeah.
Usinimalize bwana.
Ziko wapi? Director, nipe simu yangu. You have to report you on IPOA. Wakuja hapa wasikize hizo video. Utajua hujui. Umenielewa?
Nimekuwa.
Mr. Doro, harakisha bwana.
Yo.
Sikia vile nasema. Wake up. Toa hii. Fungua hiyo.
Twende. Doro, wacha ingia hapo. Na tulock.
Ngoja, ngoja kidogo. Kuna kitu moja nimefikiria. Mbona simu zetu mlitupa choo?
Nataka ipo. Ipoa.
Mbona simu zetu mlitupa choo?
Sisi tumo na tuliambiwa
Mbona simu zetu mlitupa choo?
tutume.
Mliambiwa mtupe?
OCPD.
Simu zetu zilifanya nini, makosa gani? Yaani simu zetu zinapigwa, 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 zinapigwa hata huwezi shika. Finally mnatupa choo. Debi.
Sasa hiyo una simu.
Sasa.
Gani sasa? Sasa simu saa yote na ujue sasa ile simu hata unajua iko ya mtu mwingine, nimeswitch nini account hapo.
Unashika nani? Mr. Doro, we talk more. Ipoa watatupea justice. Twende.
Ya, wewe.
Twende.
Ingia hapo. Ingia matina mau haha.
Wacha ingia hapa ndani.
Yote nyenye.
Toka hapo, ingia. Stupid man. Leta funguo director. Kura mafi huko. Hii tabia mnafanya fanya huko ya ujinga mtajua well.
We, Devi, uko na pliers nikuonyeshe.
Wacha kae hapo.
Yada kuhinywa nyaici.
I want to call IPOA officials wakuje hapa. Asikize hiyo maneno. Tuambie kama hiyo ndio Kenya tuko.
Yada kuhinywa igaikara na ĩmwe ĩmwe karuga nja.
Very bad.
Sasa na nyinyi Devi, kwa nini mnafichanga panga, mnaficha pliers?
Mimi nataka niite IPOA officials ndio wakuje, wasikuje kusema niko na bunduki.
Si kitu ya siku moja uleta nikuonyeshe vile inafanyanga kazi, mnashindaga umekashika nayo hapo, mnakaa nayo kwa mkono. Inapigangwa hata kwa mguu pale, siku moja nasikia hapa hakuna mchezo. Why? Za nini? Hiyo hawezi kufa ya pale pua. Jamaa ananiweka ndani ya kitu ya sauti.
Let me call IPOA police so that they can come to my office. In fact, I'm going to tell them that we have killed OCS. Ndio harakishe, si ndio? Kwa sababu tukiwaambia hatujaua wanaweza delay. Let me see.
Hapana, usiwaambie hivyo.
Hello officer. Yes, kuna emergency pahali, kuna ofisa ameua mtu mmoja hapa na amesema ameua wengine 43. Tafadhali, my name is David. Location sitaweza kudisclose sahi but it's within Kasarani. Yeah. So please, how can you help me? So I go and report first, then you will send your people, right? When? Okay. Nikuje kwa ofisi niandike statement kesho. But what should I do? Because mimi nimemfungia kwa room na hata bunduki yake nimemanage nimeichukua na iko hapa. In fact, I'm worried. Siniletee mashida ama nijipate nimejishoot nayo. Okay, niweke to the nearest police station. Okay, thank you.
Amesema upeleke bunduki nearest police station.
Yes. Niipeleke kwanza. Director umefunga? Twende.